Yasmin, we mpofu,
Kwa nini?
huwezi kusoma hisia machoni mwangu?
Sina kipaji hicho.
Mimi nimekuelewa sana na sioni ubaya tukiwa pamoja, maana toka siku ulipoletwa mbele yangu mapigo ya moyo wangu yalibadili pale pale, na nadhani kama nikiwa na wewe nitaongeza hadhi ya mziki wangu, jina langu.
Shemeji, nakuamini sana. Na ndio maana hata kakako alivyokataa Jasmine asije kukaa hapa, mimi nilikubali. Na matokeo yake umemruhusu atoke na hamjui kaenda wapi. Ah.
Sikiliza nikueleze kitu shemeji. Sisi mweleze binti yake jinsi alivyo.
Tushafika.
Oya, ndio hapa sehemu yenyewe.
Eh, tushafika basi.
Una uhakika?
Na uhakika ndio hapa namletaga.
Ni sio?
Eh, hapa hapa napo.
Basi nisubiri kidogo hapa.
Ah, basi haina shida.
Kafaki, I miss you.
Jasmine,
Vipi? Mbona hivi?
umetuvua nguo dada yangu.
Mume wangu, mume wangu, wewe huoni joto eh? Ona unavyojifunika jamani eh? Hebu bwana vua eh? Unasikia? Nikwambie kitu, mwanao amekuja.
Jasmine,
Eh, amekuja.
wallahi mtoto kanivua nguo huyu.
Hebu tuyache hayo kwanza. Wacha nikukande maji ule upumzike, tutaongelea kesho.
Hapana, leo leo.
Haya, wacha mimi nitangulie. Ah.
Kwa ajili ya kupata kila linalojiri, tafadhali subscribe katika chaneli yetu na ubonyeze link inayojitokeza ili kufurahia video zaidi.